Tarehe 20 Januari 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha mabalozi sita wanaoiwakilisha Tanzania nje ya nchi. Mara baada ya kuwapisha mabalozi hao, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akazungumza na mabalozi hao.
Kwanza nawapongeza sana waheshimiwa mabalozi kwa kuteuliwa kuwa mabalozi na kuiwakilisha nchi yetu katika nchi hizo mtakazoziwakilisha. Hongereni sana. Lakini nimpongeze pia Jaji mstaafu Sekela kwa kula kiapo cha maadili ambacho yeye ndiye atakuwa msimamizi mkuu. Mheshimiwa Jaji mstaafu, hongera sana. La kusema tu ni kwamba kazi ya ubalozi ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa kwa msingi kwamba unapoteuliwa kuwa balozi, nchi unayokwenda kuiwakilisha, maana yake umewakilisha umma wa Watanzania. Kwa hiyo ndio maana nimeanza na kuwapongeza waheshimiwa mabalozi ninyi mlio hapa leo, kwa sababu huko mtakapokwenda mnakwenda kuwakilisha umma wa Watanzania zaidi ya milioni 50 na kitu. Kwa hiyo yale yote mtakayokuwa mnayafanya kule, mjue mnayafanya kwa niaba ya Watanzania. Mimi pamoja na serikali ninayoiongoza, ninyi ndio wawakilishi wetu. Mkifanya mazuri kule, mmefanya mazuri kwa ajili ya umma wa Watanzania. Mkifanya mabaya, mtakuwa mmeiangusha Tanzania. Kwa hiyo wito wangu tu kwenu, mimi pamoja na Watanzania wote na serikali kwa ujumla, tumeweka dhamana yetu sisi ya Watanzania kwenu. Mnapokwenda kule mkaiwakilishe Tanzania vizuri. Na kwa bahati nzuri serikali inawaamini, ina imani kubwa na ninyi. Sasa imani hii ya Watanzania ambayo tumeiweka kwenu ikazae matunda. Itasikitisha sana mtu naenda unakuwa balozi mahali fulani, mwaka wa kwanza unapita, wa pili unapita, wa tatu unapita, mpaka hata yote inapita. Ukiulizwa kuna kitu gani ambacho nchi yako Tanzania ilifaidi kwa kuwa tu wewe umekuwa balozi katika nchi fulani, kikikosekana hata kimoja, itakuwa ni fedheha kwanza kwa yule aliyekuteua kwa niaba ya Watanzania, lakini ni fedheha kwa Watanzania wote, lakini pia ni fedheha kwako ambaye kwa kipindi hicho chote umekaa kule na hukuleta matunda yoyote katika nchi yetu. Na ndiyo maana mnaitwa waheshimiwa mabalozi, excellencies. Ninyi ni kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo imani nilionayo kwenu na imani tulionayo sisi Watanzania, ninyi mtuwakilishe miongoni mwa Watanzania takriban milioni 50, nendeni mkatekeleze majukumu yenu kwa upendo mkubwa, mkijua umma wa Watanzania uko nyuma yenu. Masilahi ya Tanzania yakawe mbele. Tanzania kwanza ikawe mbele. Na mimi nina uhakika Mtakuwa mmewafanizia Watanzania mema na mazuri sana. Kwa hiyo mimi ndugu zangu ninawapongeza, nawapongeza sana, nina imani kubwa na ninyi. Viongozi wote wa serikali wana imani kubwa na ninyi. Watanzania kwa sababu walituchagua sisi na sisi tumewachagua ninyi, nina uhakika wana matumaini makubwa na ninyi. Nendeni mkafanye kazi kwa niaba ya Watanzania. Ukiona kizuri chochote kwa ajili ya Tanzania kilete. Mkatetee Tanzania. Mkajenge uchumi wa Tanzania. Mkaimarishe mahusiano ya Tanzania. Mkajenge urafiki wa Watanzania. Mkajenge biashara za Watanzania. Yote yatakayoweza yakawe kwa Watanzania. Tumewatuma ninyi kwa upendo mkubwa, upendo huo mkaurudishe kwa Watanzania. Mkamtangulize Mungu katika kazi zenu, lakini masilahi ya kwanza yawe Tanzania. Ninyi mnawakilisha wizara zote. Mnamwakilisha rais, mnamwakilisha makamu wa rais, mnamwakilisha waziri mkuu, mnamwakilisha waziri wa mambo ya nje, mnamwakilisha waziri wa kilimo, mnamwakilisha waziri wa viwanda, unamwakilisha waziri wa madini, unamwakilisha waziri wa kila kitu. Kwa hiyo yale yote yaliyoko huko yakalete matunda mema kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Sifahamu kama na mimi nimezungumza zungumza kibarozi barozi leo, lakini hongereni sana, Mungu akawajalie, na tunawashukuru na Mungu akawajalie kwa yote. Kwa Mheshimiwa Jaji Mstaafu, tuna imani kubwa na wewe. Tunajua kazi uliopewa ya kusimamia maadili ya Watanzania wote, kuanzia maadili ya rais, maadili ya makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wabunge na viongozi wote wa umma, mabalozi, yako mikononi mwako. Kasimamie kwa uwazi bila kuogopa chochote, kazingatie sheria ili Tanzania yenye maadili, ili viongozi wenye maadili wakasimame katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo ninakupongeza, na mimi nafahamu misimamo yako mizuri ya kutokuyumba. Nina uhakika utaisimamia kwa wema kabisa na kwa kumtanguliza Mungu katika kazi zako. Mheshimiwa Chief Secretary, nafikiri umeniambia niseme na mimi nimejitahidi kuzungumza leo. Ninawashukuru sana, asanteni sana.
Hiyo ni hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alipozungumza na mabalozi waliowapisha tarehe 20 Januari 2017 kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali.